Wandugu watazamaji wa Radio Television Ngyoku, tunawakaribisha tena katika kipindi chetu nzuri zaidi. Biblia inasema kanisa lililo mzuri ni lile linalokumbuka mayatima pamoja na wajane. Na kwa sasa kipindi kizuri ambacho wamama na wandugu kutoka Amerika walituma misaada kwa mayatima pamoja na wasiojiweza ambao wamelazwa katika vitanda vya hospitali. Na Christmas pamoja na mwaka mpya wangeipitisha katika vilio na magonjwa na vile vile kusumbuka, maana umaskini umewasonga mbele na kuwanyanyasa. Kwa hiyo watu wa roho mwema hawa Samaria mwema wanatoa misaada, na sasa tutafata kwa makini.
Hii ni Radio TV Ngyoku inatoa misaada mbalimbali kwa watoto wasiojiweza na mayatima. Wandugu waliyetoa misaada ni dada Jowari, dada Marguerite, dada Agnes, kaka Steve na Tayo na Ken na Machozi.
Wandugu wapenzi, hawa ni mayatima, wengi hawana baba na wengine hawana mama, na wengine hawana baba na hawana mama. Krismasi hii ingekuwa kwao vilio, maana hawakukuwa na chochote ambacho kingewafariji katika moyo. Wandugu hawa wa roho mwema, roho mzuri, wamejitoa kwa kusaidia hawa maskini ambao walipata nusu ya chakula, maana walikuwa wengi. Na vile vile tunakumbuka gisi Biblia inasema ya kwamba tukumbuke mayatima, na hawa wandugu walijitoa kabisa wakisaidia hawa mayatima. Si eneo hii tu, tutaona picha mbalimbali mayatima wakiwasaidia, na vile vile walinusu za pesa waliwauzia hata nguo kidogo kidogo ili wapate kuvaa na kupitisha Christmas katika hali ya furaha. Mungu wa mbinguni, muumba wa mbingu na nchi, abariki wandugu hawa waliokumbuka mayatima.
Amjambo wa ndugu wapenzi, hii ni Radio TV Ngyoku inasaidia msaada mbalimbali watoto wasiojiweza na mayatima. Wandugu waliyetoa msaada ni dada Jowari, dada Marguerite, dada Agnes, kaka Steve, kaka Matayo na kaka Kenny na dada Machozi. Hao ndio watu waliotoa msaada. Tunakia kusaidia wagonjwa wale wanaodhurika na magonjwa. Ndio.
Wapenzi na wapendwa katika Bwana, hawa ni wanaokumbwa na magonjwa ya mtapiamlo, yani bwaki. Watoto wameteseka, na kila mama alikuwa akipata dola 10 pamoja na nusu ya chakula ili Christmas ipate kupita katika hali ya furaha, hata angalau wako katika hali ya magonjwa. Radio Television Ngyoku International inaleta misaada hii kupitia wandugu ambao walitoa jinsi mlivyosikia majina yao. Walijitoa kabisa ili wandugu hawa ambao wengi wao walijiuliza watapitishaje hizi sherehe za Christmas wakati watu wengine wako katika furaha, wengi wanashangilia, lakini wao walijikuta katika vitanda vya hospitali. Ndugu, si kwamba wewe ni mzima kwamba ulimfurahisha Mungu zaidi, lakini ni vipindi, ni sharti tushukuru na kukumbuka hawa nao vile vile, hata katika maombi na kwa msaada. Unaona kama huyo baba hana mke, mke amekwisha fariki na ana mtoto ambaye ameteswa sana na magonjwa akiwa akimchunga peke yake hospitali.
Mama, msaada huu ambao umetukumbuka, neema ya Bwana wetu Yesu Kristu izidi kuwa nanyi.
Wandugu wapenzi, tukumbuke mayatima.
Amen.
Kwa hii msaada mnatuonesha, hatukuwa navyo, Tulikuwa bure, hatukuwa hata na sekanti vitu tunapata franga hata ya kula hata hiyo 5 jours. Mungu awabariki kwa vilitoka viongezeke.